Utamaduni ni mila na udesturi wa binadamu. Kabila zote nchini Kenya zina mila na desturi. Nikiangazia upande wa Ukambani, kuna mila na udesturi wa nyakati za kina nyanya na zile za kisasa. Wakamba hupatikana sana katika kaunti ya Machakos, Makueni, Kitui, eneo la Ukambani. Aidha, kuna wale hupatikana Uganda na Tanzania. Ingawa mwanaume katika nyakati za kina nyanya alijihusisha sana kwa shughuli za kutafuta au kuongoza familia, mwanamke alikuwa na nafasi yake pia katika familia. Aliifanya kazi ya nyumbani, ikiwemo kulea watoto, kuchunga nyumba, kutengeneza kamba na kadhalika. Heshima ilipewa kipaumbele wakati huu. Binti alifanya miadi kutekeleza kazi alizoachiwa siku ya zamu yake. Mazungumzo baina ya binti na baba yalikuwa nadra pia. Wakati baba akipita kuzungumza, walisimama mbali kidogo na kunyamaza, njia ya kuonyesha heshima. Kadhalika, walimchukua yeyote aliyekuwa na umri kuwapita kama mzazi. Nyakati hizi, kitendo cha kusimama njiani msichana na kijana lilikuwa tendo la aibu. Ingawaje walitangamana sana kwa tamasha zilizoitwa wathi nyakati za usiku na baada ya kuomba nafasi kwa wazazi. Wakati wa kurejea, hata baada ya kijana kumsindikiza msichana, walifanya miadi wazazi wasijue. Na katika ndoa, iwapo misukosuko ya aina yoyote ilizuka au binti kuonyeshwa dhuluma katika familia ya bwana, aliruhusiwa kuondoka kwenda nyumbani mpaka siku familia hizi kutatua matofauti hayo. Inasemekana kutamatika kwa heshima na hulka njema kwa binti wa Kikamba kulianza wakati wa Mau Mau. Sababu yake, mama na mwanawe wangekamatwa na kufungiwa katika nyumba moja, kuchapwa ikiwemo. Je, heshima ingedumu wakati mwana aliuona uchi wa mamaye? Mwanamke wa kisasa amebadilika sana akilinganishwa na yule wa kina nyanya. Nimetembea nikapatana na bibi mkongwe. Anatueleza nafasi ya mwanamke enzi zile za kina nyanya.
Na heshima ndaia nene. Endavye nikwia uni ko niwe uthi kuithya ii na ndyaenda na ukaithi vana ii na nditavwa wisa ithia niwaatha na ndithia ni ungi nake aitavwa nenyu uni amukai muendete muundani.
Baba alinituma kwenda kulisha ila singekataa. Aliniagiza mahali pia ningeenda kulisha. Nilimsikiza baba. Kama kulikuwa na wengine, waliagizwa kwenda kulima shambani.
Andu maamukaa uendete muundani nundu nutaviwe.
Waliamka asubuhi kutekeleza majukumu.
Anekwisa uka muundani saa 4 oke umanya undu
Saa 4 zilipofika, baba angekuja kukagua jinsi walivyoifanya kazi.
muimite na mwokilie mwitwa mundu asya naumuya inywonthe mwakumana muimite muimite.
Mmoja wao akimuona baba, wote waliinama na kulima kwa bidii.
No umunthi vathingwa mundu weetwa nyinya ngania wee ta munyanyae.
Leo hii hakuna mtu anayeitwa na mzazi akaitika kwa heshima.
Nikyo ki muyo. Ona ethia wiungeme na munduume ona eutavasya ata woona mutumia vaya taanisyai munduume athi naku uithi uu nikana asu mavituka mwenda kukomania mbee mwikata mukomane.
Tukimuona aliye na umri kutushinda, tuliacha mazungumzo kabisa na kusubiri apite.
Ona tuyaneenanasya ko twaendaa kwonana na anake wiyoo wathi ethia niwavatwa liu ndwaendaa wimwananga va kuyai andu atonu.
Hatukushinda na vijana, ila tulienda kutangamana nao kwa tamasha za muziki. Binti akionyeshwa dhuluma, alisema haya kwa wazazi wake kwa njia ya kulia ili kuaminika.
Ii weethia ndunengawe liu waumaa vau musyi usu ukaenda utavania kwenu undu ndunengawe liu noitavania uyiya muno withie ivamanyika mwana uu niteukwa nduwiya uyiamba ni nzaa. Yu niwikwona na yiwekala nthi vaa vakoka mamuthia na iyithiani nivo vekuka ukulwa atumwa ataya nikyau muume asye ndesi inyaake akulwe naku wikulwa nutonya asya ndumaa ndaya nikwisa ithia niuaa na akaili nguya ayambililya uteta na nyo liu uyiema na uu.
Wakati familia hizi kutatua taabu hizi, kila mmoja aliulizwa sababu ya kumdhulumu.
Atwika wake na ingi ila ndinau aenda nathi kundu nooka nithiaa auie andu ala angi nalea umbiia.
Wakati nikisindikizwa kutoka kwa tamasha za mziki, kijana alifaa kuniacha mbali wazazi wasijue.
Indi ona ambumaasya ooka undiila vaya vaa ngoka nditutitye nonanie ta nooka ni chau ninyoka. I ndaia niyo yendekaa. Yu niwikwona ii yu indi kiu kiilye ou.
Heshima nyakati hizi za kisasa ni kinyume cha matarajio.
Maminie pyu nundu ona no ukombolye inya mwene uwe ngali nokomaa nundu nukwatwa na mwanau aikwatwa na inywonthe mwithi uvingiwa vandu muvulwe mukulwe yasama ata, wonie ata, na indi wonie ata.
Wakati wa Maumau walipofungiwa, waliongea maneno mengi yaliyoleta upungufu wa heshima.
Indi niwisi uneena maundu maingi na nutonya ithia inyaake ukaumya ngua na uyiwa kumana kwata vaa kwata muthiuni uti muthei mwanaku akwene.
Ukivua nguo na kuagizwa kuinama mbele ya mwanao, heshima ingedumu? Hivyo ndivyo kupunguka kwa heshima kulivyoanza.
Niwisi nivo vambiliilya na kivuthya kyambilila yu nokyo kyu.